Hatua hii ya bunge la Urusi kuidhinisha mswada huo utakaotambua kujitenga kwa maeneo manne ya Ukraine na kuwa sehemu ya Urusi ina maana gani na ipi ni hatma ya haya katika mzozo unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine? Awali nimezungumza na mchambuzi wa maswala ya kimataifa Mohamed Abdrahman akiwa Ujerumani.
Ni vitu ambavyo vilikuwa vikitarajiwa, ni vitu ambavyo viliandaliwa kama ni mpango maalum wa Putin. Hivi sasa matokeo yake yametokezea kama vile ilivyotarajiwa.
Swali kubwa hapa tujiulize, Mohamed Abdrahman, Urusi imeshindikana, tunaweza kusema hivyo kwa sababu tunaona juma lililopita wakati hatua za upigaji kura zikiendelea Ukraine, washirika wake walilaani, lakini tunaona hatua zinazidi kusonga mbele zaidi.
Urusi imeshindikana kwa sababu vikwazo vilivyokuwa vimetangazwa hapo kabla na Umoja wa Ulaya na hali kadhalika jumuiya ya NATO vinaonekana kwamba vimeshindwa kufanya kazi, na vimeshindwa kufanya kazi kwa sababu hakuna umoja thabiti uliopo katika jumuiya hizi mbili. Hilo limeifanya Urusi nayo kuwa na kiburi zaidi na kutumia silaha nyingine ambayo ni silaha ya gesi, na hiyo imegeuka kuwa na athari zake kwa nchi hasa za Umoja wa Ulaya. Hii ni vuta ni kuvute, hakuna ambaye anaweza kusema kwamba ni mshindi, kwa sababu Umoja wa Ulaya na NATO zimeathirika na hali kadhalika Urusi imeathirika kwa upande wake.
Lakini sasa tuangalie, inasemekana kutwaliwa kwa maeneo haya sasa, ikiwa Urusi itafanikisha lile lengo lake, italeta kitisho cha nyuklia, lakini pia vita tunaona vikiendelea zaidi. Abdrahman, unaliona hili ama mtazamo wako katika hili ni nini hasa?
Vita vitaendelea. Urusi ilishasema kwamba inayatwaa maeneo haya ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na halikadhalika Kherson, na hivyo kujiunga na lile eneo la Crimea ambalo tayari lilikuwa limetwaliwa mwaka 2014. Imekula kiapo kwamba hilo litabakia kuwa la milele. Kwa upande mwingine, rais wa Ukraine Zelensky naye ameomba wanachama katika Umoja wa Ulaya. Kwa hivyo hali imezidi kuwa tete na hakuna ajuae nini utakuwa mustakbali hasa wa mgogoro huu. Inaelekea kwamba vita vitaendelea na Urusi itaendelea kuyashikilia maeneo hayo ambayo imeamua kuyashikilia.
Iko wapi jumuiya ya kujihami ya NATO ambayo tulitegemea pengine wakati ambapo Ukraine ilikuwa ikipambana kuingia, lakini bado haikuwa imefanikiwa, wengi wakidhani labda ingeweza kuonyesha makali yake katika hili?
Jumuiya ya NATO kama nilivyoeleza hapo kabla imegawika na kwa bahati mbaya imeshindwa kutekeleza yale ambayo wamesema kwamba wangeyatekeleza katika kuisaidia Ukraine kukabiliana na Urusi. Kwa upande mwingine, nguvu kubwa ya Urusi imeifanya Ukraine kuonekana kuwa ni dhaifu katika vita hivi. Kwa maoni yangu ni kwamba jumuiya ya NATO imegawika na mgawanyiko huo ndio uliosababisha hali hii kufikia hapa ilipo hivi sasa. Lakini si jumuiya ya NATO peke yake, na Umoja wa Mataifa pia umeshindwa katika kulitafutia suluhisho suala hili au niseme mgogoro huu. Hiyo inatokana hasa na nchi hizi Marekani, Ufaransa, Uingereza kuwa upande mmoja na Uchina kuwa katikati, lakini ikielemea zaidi upande wa Urusi na Urusi yenyewe upande wa pili. Nchi hizi tano ni wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa zenye kura ya turufu, hivyo hawa ndio waamuzi wa siasa za dunia. Sidhani kama kuna suluhisho la haraka katika mgogoro huu.
Na Mohamed Abdrahman, tuangalie kuhusiana na hili swala ambapo kulikuwa kuna vitisho kuhusiana na baadhi ya mataifa kuingia pia katika vita hivi ikiwemo taifa la Marekani.
Kitisho kipo sio tu cha baadhi ya mataifa kuingia katika vita hivi, lakini hali kadhalika kitisho cha hatimaye kutumiwa silaha za nyuklia, na iwapo hilo litatokea, basi itakuwa ni mara ya kwanza tangu silaha za nyuklia zilipotumiwa na Marekani kule Japan katika miji ya Hiroshima na Nagasaki, na athari zake ambazo hadi hii leo zinaonekana katika miji hiyo. Kwa hivyo kitisho kipo. Mgogoro huu umeigawa jumuiya ya kimataifa baina ya wale wanaoiunga mkono Marekani, wale waliosimama upande wa Urusi na wale walioko katikati, na hilo ndilo lililoifanya Umoja wa Mataifa kuwa na ugumu wa kuweza kupata suluhisho.